Kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila mkoa, watu wako bize na kuchapa kazi ya maendeleo. Leo tumekaa humu ndani, tuna utulivu, na wengine naona mnajipepea joto kidogo, kwa sababu Dar es Salaam ina amani, Tanzania ina amani. Piga makofi kwa sisi. Kuna baadhi ya mataifa hawakai tulivyokaa sisi leo, uongo kweli? Tusipoteze tunu ya amani ambayo tuko nayo. Hili jambo ni jambo la muhimu sana. Lakini jambo lingine, kuonyesha nchi yetu inapiga hatua ya maendeleo, mpaka Umoja wa Afrika katika ripoti walioitoa wamethibitisha kwamba katika nchi za East Africa nchi inaongoza kwa ukuaji wa uchumi ni Tanzania. Watanzania jipongezeni kwa kazi kubwa ambayo taifa letu linapiga. Naomba niwaambie ndugu zangu, awali nimesema katika siku 100 za ahadi za Mheshimiwa Rais zimeanza kutekelezwa na kwenda kufanya kazi. Wakati Mheshimiwa Rais anahutubia Bunge alisema kwamba anakwenda kuanzisha wizara maalum ya vijana ambayo itakwenda kutoa majawabu kwa vijana. Wizara hiyo imeundwa haijaundwa? Maana yake chama kikitamka kinakwenda kutekeleza. Niwaombe vijana hapa, tunayo wizara yetu maalum. Twendeni tupeleke ushauri wetu, maoni yetu, matamanio yetu, nini tunahitaji ndani ya wizara husika, yaende yakafanyiwe kazi. Na ninaamini chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tutaenda kuona mageuzi makubwa ya kimifumo kwa vijana wetu, na vijana watakwenda kunufaika na matunda ya taifa letu. CCM oyee!